Sahau.
Mambo vipi? Mimi Simo. Kama kawaida wazee wa Mimi Simo kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston Dominic. Tumeingia mtaani tena na swali letu, mtu mzima ana meno mangapi? Na swali langu linauliza hivi, kati ya mwanaume na mwanamke ni nani ana meno mengi kwenye kinywa? Kumbuka, mwanaume na mwanamke tayari ni watu wazima. Ndio maana sijauliza binti au kijana au mtoto wa kiume na kike ana meno mangapi. Nimeuliza mwanaume na mwanamke ni nani ana meno mengi kwenye kinywa. Ila kumbuka tu kwamba mtu mzima anakuwa na meno 32 ambaye ni mwanamke au mwanaume, haijalishi ni jinsia gani, lakini mtu mzima anakuwa na meno 32. Sasa mguu wako mguu wangu, twenzetu mtaani tukaongee na Watanzania. Mimi kwa majibu yatakayotolewa, mimi Simo. Narudia tena, mimi Simo. Twenzetu mtaani tusikie wanasemaje. Yeah. Mambo mzima wewe?
Poa. Mimi mzima sio fresh kabisa.
Fresh. Mzuka.
Zuka tu.
Unaitwa nani?
Ibrahim Juma.
Ibrahim Juma. Hivi Ibrahim Juma mwanangu, kwa haraka haraka, kati ya mwanaume na mwanamke nani kwenye kinywa nani ana meno mengi?
Aisee, kwa hapo mimi nahisi kama ni mwanaume ndio anakuwa na meno mengi.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa sababu pia nashinda kutoa, ila nahisi ni mwanaume anaweza kaa na meno mengi kuliko mwanamke.
Kweli?
Kweli.
Na mwanamke?
Ya, naye.
Umeshaoa una mpenzi?
Ni mchumba bado sijaoa.
Unaweza kumtaja jina?
Hapana, acha tu nimuhifadhi.
Au sio?
Eh.
Chukua hii hapa mwanangu. Haina noma, ngoja tukungie na bi mkubwa hapa na yeye. Mambo.
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Unaitwa Janet?
Eh.
Mbona kama vile mgonjwa?
Hapana, mimi sio mgonjwa.
Janet, mimi naomba nikuulize swali. Hivi kati ya mwanaume na mwanamke nani ana meno mengi kwenye kinywa?
Mwanaume.
Kwani mwanaume?
Mimi siwezi sasa kufafanua. Siwezi kufafanua.
Ila ni mwanaume mwenye meno mengi kwenye kinywa.
Ndio.
Haina shida. Basi mimi hii hapa ni Duma TV, fuatilia video ya Duma TV, sawa eh? Haya, twenzetu mtaani. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Mudi.
Mudi. Unatokea wapi?
Natokea Kinondoni.
Hivi naomba nikuulize swali Mudi. Kati ya mwanaume na mwanamke ni nani ana meno mengi kwenye kinywa?
Mwanamme.
Kwa nini mwanaume?
Kwa sababu lazima awe mwanamme yani, sababu mwanamme ni mtu ambaye shupavu na mtu ambaye mwenye nguvu.
Shupavu.
Afu ni mtu ambaye mwenye nguvu.
Kwa mwanamke?
Mwanamke yani ni mtu ambaye hajajaliwa kuwa na nguvu yani.
Kwa ndio maana hana meno 32 kwenye kinywa.
Yeah.
Chukua tano basi mzee Mudi. Haina noma. This is Duma TV. By the way, tupo pande fulani hivi za KGGOO Kigogo. Mambo.
Shwari.
Shwari.
Fresh kabisa.
Mzuka.
Mzuga.
Unaitwa nani?
Naitwa Guse.
Nani?
Guse.
Guse. Guse, unacheza mpira?
Sijacheza.
Na mpira hujawahi kufuatilia?
Sijawahi kufuatilia.
Sasa Guse, mimi naomba nikuulize swali mwanangu. Hivi kati ya mwanamke na mwanaume ni nani ana meno mengi kwenye kinywa?
Mwanaume.
Kwa nini mwanaume?
Ndio ninavyojua ni mwanaume ndo ana meno mengi.
Unavyojua mwanaume? Wewe hapo hapo wewe na shemeji nani ana meno mengi? Wewe kama wewe kwa sasa wewe kama wewe.
Mimi hapa.
Kwa nini unampunja? Kwa nini unampunja?
Kawaida mwanaume lazima azidi kitu chochote.
Kweli? Haina noma. Chukua hii hapa. Mambo?
Fresh.
Shwari.
Kama kawa.
Zoka.
Fresh.
Ndo nani?
Naitwa Juma.
Juma.
Yeah.
Juma unakaa sehemu gani?
Nakaa Kigogo hapa, Kigogo kati.
Kigogo. Hivi nasikia kwamba Kigogo hapa kuna watu yani watu wa mishemishe tu mwanzo mwisho, ni kweli?
Wamishemishe kivipi?
Yaani kwamba wanapenda harakati sana za kutafuta bingo. Na wewe ni miongoni mwa?
Yeah, pia.
Wewe mwanangu mbona kama vile tunashinda maskani mzee.
Hamna, sishindi maskani.
Kweli?
Yaani usiangalie tu kwamba labda niko kinamna hii ukajua mimi napambana mzee.
Sasa mimi mwanangu nina swali kwako ambalo ni simple tu. Hivi kati ya mwanaume na mwanamke ni nani ana meno mengi kwenye kinywa?
Mwanaume na mwanamke. Mi nahisi wote wana meno mengi.
Nani sasa, nani ana meno mengi kati ya wawili?
Mwanaume.
Kwa nini mwanaume?
Mwanaume nahisi ndo kapewa vitu vingi zaidi ya mwanamke.
Kwa hiyo mwanaume ndo kapewa vitu vingi.
Yes.
Mwanamke?
Mwanamke sikagawiwa tu, yani vikatoka kwetu vikagawiwa kwa mwanamke yani.
Hata meno ya mwanamke imetoka kwa mwanaume.
Of course itakuwa hivyo kwa sababu unahisi wanasema kwamba hata mbavu zilitolewa kwa mwanaume zika
Haina noma, chukua hapo, umetisha mwanangu.
Au sio?
Mimi Simo, tupo mtaani. Tunacheki na washikaji. Ino noma mwanatu. Mambo Shwari.
Poa. Fresh.
Zuka.
Zuka.
Kabisa.
Kama kawaida.
Una happy, una furaha mwilini mwako?
Mwili wangu nafahamu.
Uko fresh kabisa?
Fresh.
Nipe tano kama uko fresh. Sasa mwanangu, mimi na swali kwako moja. Hivi kati ya mwanaume na mwanamke ni nani ana meno mengi kwenye kinywa?
Mimi nahisi mwanaume. Nahisi mwanaume.
Kwa nini mwanaume? Kwa nini mwanaume?
Kwa sababu ndio ameanza kuota mwanaume kuliko mwanamke.
Mwanaume ndio meno ameanza kuota kuliko mwanamke. Kweli?
Ni kweli.
Wewe nani alikwambia hivyo?
Hata mzee wangu aliniambia.
Kabisa.
Nipo mdogo.
Kwa hiyo kwa kawaida mwanaume ndio anaanza kuota meno. Mwanamke?
Anachelewa kuota.
Kwa nini?
Sijajua.
Kabisa. Wewe unajishughulisha na mishe gani?
Nguruka nauza. Samaki.
Ah, samaki. Chukua hii hapa mwanangu. Hawa ndo samaki wako eh? Basi sana noma jamani, tunauza samaki wa nguruka hapa. Sasa wewe unayetizama kupitia Duma TV, njoo chukue samaki wako hapa kutoka Nguruka. Hiyo Nguruka Morogoro, sio ya Kigoma. Na Kigoma kuna Nguruka. Ah ah. Hii inatoka Morogoro. Morogoro kwa kina Kichuya kule. Njoo nimchukue samaki hapa. Hii this Duma TV. Mambo vipi?
Nimesahau.
Mambo vipi? Mimi Simo.